Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Karibu sana mtazamaji wa Star TV, asante kwa kuendelea kusalia katika kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi. Karibu nikupeleke katika kipengele kingine, tuko pale pale mambo yale, lakini sasa hivi tugusie kwenye ajenda yetu ya swala zima la ubunifu na masuala mazima ya uwekezaji. Na nakumbuka kumbishia, tulishazungumza siku kadhaa zilizopita, tuligusia swala zima la tatizo la mitaji kwa wabunifu na wajasiriamali, nini kifanyike. Tuligusia njia mbalimbali. Sasa leo tunaendelea pale tulipoishia, na kwenye hili tuko na mwongozaji wetu ama mkufunzi wetu ambaye amekuwa akitusaidia katika jambo hili kuhusiana na masuala mazima ya ujasiriamali, uwekezaji pamoja na ubunifu. Huyu ni Boniface Ndengo, yeye ni mkurugenzi mkuu wa Haippa PLC. Karibu Boniface.
Asante sana Mr. Alhabibu. Hongera na mapambano ya kulijenga taifa.
Na haya kweli ni mapambano ambayo hayahusishi bunduki wala mapanga
Ni mapambano. Yes. Exactly. Ni mapambano ya kifikra.
ya kifikra, saikolojia tunazungumzia hapa. Leo ni Alhamis, Boniface, unakumbuka kitu gani?
Naam.
Ile TBT zile ambazo unazungumza.
Na kwanza Alhabibu, tumekubaliana kwamba hii miezi miwili lazima tupambane na ubunifu.
Okay.
Tunataka Tanzania ikae kwenye vilele vya juu katika ajenda ya ubunifu. Kwa hiyo leo nataka tuzungumze habari ya masoko ya mitaji.
Okay.
Maana unajua wakati mwingine kuna watu wanafikiria kwamba mkiongelea mitaji mnaongelea hii mitaji midogo midogo ya 200,000, milioni 1, milioni 5. Nataka leo tuongelee habari ya masoko ya mitaji kwa watu wanaohitaji fedha kubwa kidogo, mitaji mikubwa, milioni 50, milioni 500. Mtu anafikiria wazo la bilioni 20, bilioni 50. Huyu mtu anapata wapi mitaji? Kwa hiyo hayo ndio ambayo leo nadhani tuwapelekee walaji wetu sasa.
Sawa, basi tukianzia hapo twende moja kwa moja sasa kwenye swala hili ambalo umeligusia hapo.
Naam. Naam. Naam.
Nikupe muda kwa ajili ya kuwafundisha Watanzania ambao wanatutazama kwa wakati huu. Twende moja kwa moja kwenye swala hili la mitaji.
Shukrani, shukrani. Asante sana, ni kupongeze sana kwa jitihada unazozifanya wewe binafsi na kituo chenu cha Star TV katika jitihada hizi za kulipeleka taifa letu mbele katika masuala ya ubunifu, biashara na uwekezaji.
Asante sana. Asante sana. Sawa, karibu.
Sasa nikwambie tu kwamba nimepata maswali mengi sana, watu wananiuliza Haippa ni nini, Haippa ni nini, Haippa ni nini, Haippa mnafanya nini?
No. Okay.
Nafikiri ninapoanza mada ya leo nipate hizo dakika 2-3 nielezee Haippa, waijue vizuri.
Karibu, karibu. Haippa ni kitu gani? Tuanzie hapo.
Haippa ni kitu gani? Haippa bana, na kuna siku moja kuna mtu mmoja aliuliza, mzee unatuambia mambo ya ubunifu, wewe umebuni nini?
Umebuni kitu gani?
Unakumbuka eh? Sasa lazima pia tuchukulie serious hoja za watazamaji na wasikilizaji.
Sahihi, sahihi.
Nataka nikwambie Haippa ni ubunifu mkubwa ambao tumekuja nao. Haippa ni jopo la wataalamu ambao wameunganisha mawazo, fikra na akili zao ili kuwezesha mambo makubwa manne katika uchumi wa Tanzania. Namba moja, Haippa wana ajenda ya kuwezesha shughuli za masoko makubwa.
Okay.
Masoko makubwa. Yaani kama wewe ni mjasiriamali, wewe ni mzalishaji, wewe ni mbunifu, una teknolojia yako, wewe ni mtaalamu, wewe ni mtafiti, una kitu chako kizuri ambacho unaona kinawafaa watu wengi, kinatakiwa kiliwe kwenye soko kubwa. Na tunaposema soko kubwa, maana yake unaongelea soko la ndani, soko la Afrika Mashariki, soko la ukanda wa Afrika na ikiwezekana soko la dunia. Kama unafikiria una kitu ambacho kwamba kwa hadhi na ujinsi ulivyowekeza kinatakiwa kwenda kwenye soko kubwa, basi Haippa ni mahali sahihi sana. Ni taasisi ambayo imejikita kuwezesha shughuli za masoko makubwa ya bidhaa, teknolojia, bunifu, biashara, taaluma, tafiti na kadhalika. Jambo la pili, Haippa tunashughulika pia na uwekezaji wa miradi mikubwa. Yaani unajua hizi elimu ambazo nimekuwa nikizitoa hapa ni kwa ajili ya kuwasapoti wajasiriamali watoke kwenye udogo na wao siku moja waende kwenye ukubwa. Kwa hiyo Haippa tunashughulika na ajenda ya uwekezaji mkubwa. Tunaiangalia Tanzania, tunaiangalia Afrika katika level ile ya ukubwa kwamba kwa nini tusiwe na makampuni makubwa. Na leo tutaangalia kitu kinaitwa masoko ya mitaji, namna yanavyoweza kuwezesha uwekezaji mkubwa. Na Haippa tuko pale.
Okay.
Namba tatu, Haippa tunashughulika na ujenzi wa mitaji kama ambavyo tumekubaliana kwamba mitaji ni tatizo na lazima wataalamu tuje na mabunifu na masuluhisho yanayowezesha changamoto hii kutatuliwa. Mimi niwapongeze walimu, wametusaidia sana kuwezesha changamoto za elimu. Mtoto anazaliwa hajui kitu, lakini anatengenezwa na anakuwa binadamu mwenye kujua vitu vingi. Walimu wamefanya kazi yao, madaktari wamefanya kazi yao ya kulinda afya za wanadamu. Mainjinia, wahandisi wamefanya kazi yao ya kutujengea majengo, miundombinu na kadhalika. Sisi wataalamu wa fedha, kwa nini miradi inaanguka, biashara zinaanguka na sisi tupo? Na tunakuja na masuluhisho gani kwenye eneo hilo? Vijana wana mawazo, wanataka mitaji. Kwa hiyo Haippa ni senta ya kuzalisha masuluhisho kwenye ajenda ya mitaji, kuanzia mitaji midogo mpaka mitaji mikubwa. Kama wewe unafikiria una wazo linataka milioni 1 na una changamoto, una wazo linataka milioni 50 na una changamoto ya kupata milioni 50, una wazo linataka bilioni 50, Haippa is the home. Haippa ndio nyumba yako ya kupata masuluhisho yako. Lakini Haippa tunashughulika pia na ubunifu mkubwa, kuwezesha ubunifu mkubwa. Lakini tukasema yawezekana wabunifu wakubwa wasiwe wengi, basi hata hawa wadogo. Na ndio maana katika kliniki yetu hii ya ubunifu, mitaji, biashara na uwekezaji pia tumezungumza sana ajenda ya ubunifu. Kwa hiyo Haippa ni mahali ambapo pia bunifu zinastawishwa, bunifu zinawekewa mbolea ziweze kustawi na hatimaye tuweze kutoa mchango wetu katika taifa letu la Tanzania. Kwa kifupi hiyo ni Haippa. Na nikwambie Haippa yenyewe ni kampuni ya umma. Sasa hiyo nayo tutakuja tena tuijadili siku moja. Hivi kampuni za umma ni kampuni za aina gani? Japo leo nitazigusia kidogo.
Sawa.
Kwa kifupi, kampuni za umma ni kampuni za wananchi ambazo zimetengenezwa kushughulika na uwekezaji mkubwa. Na hapa Tanzania ni moja ya eneo ambalo kampuni za umma bado ni chache, na hiyo pia ni ajenda ya Haippa kuzalisha makampuni mengi ya umma ili kuweza kumiliki uchumi mkubwa. Kwa hiyo naam.
Sawa, leo tumezungumza hapa, tumegusia swala zima la masoko ya mitaji yanavyoweza kusaidia kufanya uwekezaji mkubwa pia.
Naam. Naam, naam, naam.
Sawa, basi tuanzie hapo.
Sasa
Masoko ya mitaji ni masoko gani?
masoko ya mitaji. Moja ya eneo ambalo Alhabibu halijulikani vizuri Tanzania na Afrika ni masoko ya mitaji. Na ninadhani nikisema tu neno masoko ya mitaji unaanza kupata picha mahali ambapo mitaji inauzwa, mitaji inanunuliwa.
Sokoni.
Watu wengi wamekuwa wakiwaza kwamba nikitaka kuanzisha biashara mahali pa kupata mtaji labda ni benki au ni familia.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie kwenye mfumo wa uchumi duniani kuna kitu kinaitwa masoko ya mitaji ambayo juzi niliyataja kwa jina tofauti, yanaitwa masoko ya hisa.
Ndio. Ndio nini hayo? Okay.
Yes, yani ukisema masoko ya hisa, stock markets, ndio kwa lugha nyingine tunaita capital markets au masoko ya mitaji.
Okay. Ya mitaji. Sawa.
Sasa masoko maana yake ni nini? Masoko, soko ni kama soko kawaida, mahali ambapo wateja, wanunuzi na wauzaji wanakutana.
Wanakutana.
Ndio kitu kinachoitwa soko. Na zamani ilikuwa ni lazima pawe ni mahali physical market, yani sehemu kabisa tunakutana hapa, mimi nauza, wewe unanunua, tunabadilishana. Sasa ulimwengu wa leo umeenda juu kidogo, umesema masoko sio lazima mkutane. Masoko inaweza ikawa ni situation, ni hali ambayo mnunuzi na muuzaji wanakutana. Leo kuna masoko ambapo mzee unaingia tu mtandaoni, haumjui muuzaji ni nani, una Google, una search, alafu watu wanajitokeza.
Wanakutana, okay.
Masoko ya mtandao, Alibaba ni moja, mnaanza kufanya biashara.
Mnaanza kufanya biashara.
Anauza na wewe unanunua, na kila mtu anapata haki yake na haki zenu zinalindwa na pande zote. Kwa hiyo kwa kifupi, masoko ni mahali ambapo wateja, wauzaji na wanunuzi wanakutana. Sasa masoko ya mitaji ni mahali ambapo watu wenye mitaji wanakutana na watu wanaotafuta mitaji.
Mitaji. Okay.
Hawa ni wakina nani? Wanaouza mitaji tunaita, ndio maana inaitwa masoko. Wachezaji wakubwa kwenye masoko ya mitaji ni watu wanaitwa kampuni za umma.
Okay.
Kampuni za umma, sio kila mtu. Ukitaka kampuni yako iwe miongoni mwa kampuni ambalo linaweza likatumia fursa hizi za masoko ya mitaji, lazima lilo kampuni lijengwe katika mfumo wa kuwa kampuni la umma.
Ya umma. Okay.
Kampuni la umma maana yake ni kampuni la wananchi, kampuni ambalo linaruhusu mtu yeyote ambaye amevutiwa kuwa sehemu ya hilo kampuni anunue hisa na kuwa sehemu ya hilo kampuni.
Okay.
Hayo ndio yanaitwa makampuni ya umma. Na tofauti na makampuni ya serikali, yako makampuni ambayo ni ya serikali pase, yani mfano TTCL, TANESCO, Hayo tunasema ni makampuni ya serikali, makampuni ambayo yanamilikiwa na serikali.
Ni serikali.
Lakini kampuni za umma ni kampuni ambazo mtu anapozianzisha anaziachia ule uwazi kwamba mtu yeyote mwenye interest anaweza kuvutiwa na akawa mwekezaji kwenye lile kampuni.
Anaweza akaingia kuwekeza, okay?
Na mmoja ya watu wanaovutiwa kwenye haya makampuni huwa ni serikali mwenyewe. Nafikiri juzi umemsikia pia mama alikuwa na kikao cha wakurugenzi na wenyeviti wa bodi wa mashirika na mataasisi au makampuni ya umma.
Sahihi. Ndio.
Sasa makampuni ambayo yamefanikiwa kujenga mazingira mazuri yanaweza pia kuivutia serikali ikawekeza, ikanunua hisa kwenye yale makampuni. Kwa hiyo Haippa sisi pia ni kampuni la umma na tunatamani tutengeneze mazingira ambayo siku moja pia serikali tuweze kuishawishi nayo inunue hisa kwenye kampuni letu la Haippa na iwe ni moja wa wawekezaji kwenye kampuni letu la Haippa. Tunapotoa gawio kwa wanahisa wetu, na serikali naye anaweza kuwa anapata pia.
Kumbe na serikali eh? Sawa.
Sasa nadhani umepata mwanga kuelewa ufahamu kuhusu masuala ya makampuni ya umma. Sasa tuangalie namna yanavyokuwa ni vyanzo vya mitaji.
Sawa.
Kupitia makampuni ya umma, umma wote wanaruhusiwa kununua hisa kwenye yale makampuni. Kwa hiyo makampuni ya umma yanakuwa ni njia moja rahisi ya kujenga mitaji mikubwa. Leo ikitokea CRDB kwa mfano wanataka kuraise, kujenga mtaji labda wa bilioni 50. Wanachokifanya wanakwenda tu wanafungua tunasema wanafungua hitaji lao pale kwenye soko la hisa na wanasema tunahitaji kuuza kuvutia mitaji ya bilioni 50. Alafu sisi wananchi mmoja mmoja, kila mtu atachagua, mimi naweka 100,000, huyu anaweka 200,000, huyu 500,000, milioni 50. Alafu mwisho wa siku ndani ya muda fulani CRDB Bank amepata bilioni 50 na anaweza akazitumia kufanya biashara. Kwa hiyo wachangiaji wakubwa au wauza mitaji wakubwa kwenye masoko ya hisa au kwenye masoko ya mitaji ni umma. Kwamba kuna umma wana fedha ambazo wakati mwingine wanaweza kufikiria kuziweka benki kama akiba, lakini wanaweza pia kufikiria kuziwekeza kupitia masoko ya hisa au kupitia makampuni ya hisa yaliyoko kwenye masoko ya hisa. Sasa badala ya kuzichukua zile fedha wakafungua labda akaunti za muda maalum kwenye mabenki au wakaweka akiba kwenye mabenki, wanaweza pia kuchukua sehemu ya hizo fedha wakanunua hisa. Kwa hiyo wanapokuwa wamenunua hisa, manake makampuni yanapata mitaji. Alafu wanunuzi wa mitaji ni wakina nani? Wanunuzi wa mitaji sasa ni wabunifu. Maana tunaongelea ajenda ya ubunifu. Wabunifu wanapata wapi mitaji? Wajasiriamali wanapata wapi mitaji? Kwa hiyo hawa wabunifu wana mawazo ya kibiashara. Mimi nataka kwenda kwenye sekta ya kilimo. Nimeona Tanzania tunalima, lakini katika kilimo cha kusuasua. Na ninaona kabisa kwamba kuna fursa ya kulima alizeti na nikafanya biashara ya kilimo tu cha kuzalisha alizeti, kulisha viwanda tofauti tofauti vinavyohitaji alizeti. Nimeona viwanda labda vya pombe vinataka shairi. Vinataka shairi. Na mwisho wa siku mimi naona kuna fursa ya kuzalisha shairi. Kwa hiyo naweza nikaunda kampuni langu, nikalifomu katika mfumo wa kampuni la umma, nikaenda nikauza wazo langu sasa kupitia soko la mitaji, kupitia soko la hisa, ili hatimaye umma waweze sasa kuona hitaji langu na waweze kununua hisa zangu mimi. Na wanaponunua zile hisa, manake mimi napata mtaji na kwenda kuzalisha. Of course ziko sheria zinazolinda mazingira ya pande zote, yani ninyi wawekezaji na ninyi wauza, ninyi wanunuaji wa mitaji na ninyi wauza mitaji. Kuna sheria ambazo zinawafanya mcheze katika uwanja ambao mmoja hamuumizi mwenzake na kuepusha masuala ya utapeli.
Sawa. Sawa Nengo, umezungumza vizuri kuhusiana na masuala haya ya makampuni ya umma na namna ambavyo masoko haya ya mitaji ama masoko ya hisa yanavyoweza kuwanufaisha.
Naam. Naam. Naam.
Sasa nataka huyu mtazamaji ama huyu mfanyabiashara ambaye anatutazama kwa wakati huu, tumezungumzia mifano ya makampuni mengine, nataka huyu mtazamaji, mfanyabiashara mwenyewe anauza nyanya zake huko ama na kaduka chake, anawezaje akatumia haya masoko ya mitaji kuweza kutengeneza ama kukuza mtaji wake?
Ndio. Naam. Okay. Sasa masoko ya mitaji kama tunavyosema yanashughulika sana na mitaji mikubwa. Yaani hiyo ndio moja ya demarcation, yani mtu anayeweza kutumia fursa ya masoko ya mitaji ni huyu anayetaka mtaji mkubwa. Sasa tuje huyu mjasiriamali mdogo anawezaje kunufaika na masoko ya mitaji?
Mkubwa ndio. So dakta.
Huyu mjasiriamali mdogo anachoweza kufanya, kwanza anatakiwa aielewe dhana nzima ya uwekezaji.
Okay.
Anapokuwa amenunua hisa, mfano amenunua hisa za kampuni ambalo liko kwenye soko la hisa, hizi hisa zinaweza kutumika pia kuwa dhamana na akapata mtaji au akapata mkopo pasipo kuweka dhamana nyingine yoyote.
Unajua watu wengi tumezoea kwamba nikitaka kukopa, mfano dhamana lazima nitafute hati ya nyumba, niweke hati ya nyumba au niweke, sana sana wanatumia sana hati za nyumba. Sasa swali ni kwamba hivi mwanafunzi aliyetoka chuo kikuu, mjasiriamali aliye ambaye amemaliza tu darasa la 7 au form 4 na anataka kutumia masoko ya hisa kupata mtaji, anataka kukopa lakini hana dhamana ya nyumba, anapataje huu mtaji? Tunasema ikiwa una malengo ya kujiwezesha kupitia sekta binafsi na shughuli za biashara, moja ya eneo ambalo lazima uanze kulielewa kama chanzo cha mtaji ni hisa unazowekeza kwenye masoko ya mitaji, kwamba zile hisa zako unazoziwekeza kule zina tabia kama tatu. Tabia ya kwanza huwa zina tabia ya kukua, hasa kama kampuni lako linafanya vizuri.
Okay.
Ukichagua kampuni nzuri, maana yake zile hisa huwa zina tabia ya kukua. Mfano, nikupe mfano, hisa ya TBL wakati inaingizwa sokoni kwa mara ya kwanza mwaka 98 ilikuwa inauzwa shilingi 550. Leo hisa moja ya TBL inauzwa shilingi 10,700. Sasa unaweza ukaona mtu aliyenunua hisa 1,000 kwa mfano, alinunua kwa shilingi 500,000 tu, lakini leo ana mtaji wa milioni 10 kwa sababu tu alinunua hisa za kampuni ambazo baadaye ziliongezeka thamani. Yaani yeye hakufanya kitu chochote, yeye alichofanya ni kununua tu hisa. Lakini wataalamu kupitia shughuli za makampuni ya umma wana uwezo wa kufanya kampuni zile zikazalisha na zile hisa zikawa zinaongezeka thamani mara kwa mara.
Okay.
Hiyo ni faida moja anaipata, kwamba hisa zake au mtaji alioweka mdogo unakuwa na unaweza ukawa mtaji mkubwa na ukamdhamini kupata mkopo mkubwa in case akitaka kuzitumia kama dhamana. Lakini zile hisa pia anaweza akaziuza. Kuna mahali anaweza akafika akasema mimi sitaki kukopa, anachukua nusu ya hisa anauza, anapata nini? Mtaji, anaendeleza shughuli zake. Lakini zile hisa huwa zinagawa, zinatoa faida kila mwaka, zinatoa faida.
Okay.
Ina maana ile faida kama ataamua kuiweka katika akaunti maalum, ile faida baada ya muda fulani atakuwa amepata pia chanzo cha mtaji. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba masoko ya mitaji ni fursa kubwa sana ambayo sisi Watanzania hatujaielewa, na hii itatusaidia sana kupunguza hizi kero za kuja kupata mitaji wakati tunakwenda kuanza biashara, isipokuwa zinataka ujipange. Yaani sio masuala ya kwa unaamka leo unaweka hisa afu kesho unataka mkopo, unataka gawio kesho.
Sawa. Kesho nataka.
Hapana, lazima uwe na malengo ya muda mrefu, angalau miaka 3, miaka 5 yanasaidia sana kukupeleka mahali pazuri.
Haya, mtazamaji, huyu ni Boniface Ndengo, mkurugenzi mkuu wa Haippa PLC, na kama kawaida yuko hapa kwa ajili ya kutujuza masuala kadha wa kadha yanayohusu ubunifu, uwekezaji, masuala ya masoko, masoko ya mitaji na mambo kadha wa kadha.
Naam.
Hapa amezungumzia namna ambavyo masoko haya ya mitaji yanavyoweza kusaidia kufanya uwekezaji mkubwa, ama namna ambavyo haya makampuni ya umma yanaweza kukusaidia wewe mtazamaji kutengeneza mtaji ambao kwa namna moja ama nyingine ukiweka ratiba zako vizuri pale miaka mitatu minne, ndugu yangu, utakuwa umepiga hatua. Sasa Ndengo, ukiangalia malengo ya wafanyabiashara mara kadhaa huwa ni hususan hawa wafanyabiashara wadogo wadogo huwa ni yani leo, wiki mbili, wiki tatu, mwezi umenini, nataka aone fungu.
Naam. Wadogo. Naam, naam. Naam, naam.
Sasa lakini umezungumza hapa kwenye uwekezaji kama huu na unapopata pale magawio na nini, pengine kwa miezi mitatu, pengine mitano, unaweza usipate kiasi kikubwa cha pesa ambacho kinaweza kikakufanya wewe ukaongeza hicho ambacho unacho. Sasa hapa tunafanya nini ili kuhakikisha kwamba tunawapa elimu hawa watu ama hawa wafanyabiashara ili waweze kuwa na kuunda utaratibu mpya wa kuwa na malengo ya muda mrefu?
Naam. Ndio. Naam. Yaani Alhabibu, umeuliza swali zuri sana ambalo nilitamani niliseme na umeliweka katika mfumo huo.
Karibu sana.
Yaani nimekuwa nikijiuliza kwamba ukitaka mtoto wako apate elimu unampeleka shuleni. Ukiwa na mgonjwa ana changamoto ya afya unampeleka hospitali.
Hospitali ndio.
Ukiwa unataka kujenga nyumba unamtafuta mhandisi, engineer. Lakini nataka nikwambie sekta ya biashara bana ni sekta ambayo mtu anaamini anaweza kufanya bila taaluma.
Okay.
Hiyo ni changamoto kubwa sana, kwamba kwa nini watu wanadhani biashara
Unaweza ukafanya bila taaluma.
ndio shughuli peke yake unaweza ukafanya bila taaluma. Yaani kwamba ukiwa na
Nimeshindwa shule, sikia kuwa tu mfanye biashara.
nenda kafanya biashara. Kwa nini shughuli ya kilimo? Maana nimeona pia watu wastaafu wengi sana pia wao wakitoka kwenye ustaafu Wanakwenda kwenye kilimo. Yaani kwa nini unaamini unaweza ukafanya kilimo bila taaluma? Kwa nini unaamini unaweza ukafanya ufugaji bila taaluma? Hapa ni moja ya misconception, ni moja ya mambo ambayo tunaona kwamba hatujaelewana vizuri, hasa katika habari ya kujenga uchumi, kwamba watu wengi hawaamini kama elimu, taaluma, ujuzi ni jambo muhimu katika kufanikisha kujenga uchumi, uwe uchumi mdogo, uchumi wa kati au uchumi mkubwa. Kwa hiyo kupitia kliniki ya leo, darasa letu la kliniki ya kujenga ubunifu, mitaji na uwekezaji, nataka tu niwaambie, kama kijana unataka kujenga uchumi wa uhakika, kama familia inataka kujenga uchumi wa uhakika, swala la kujipatia ujuzi halitaepukika.
Ndio. Okay.
Halitaepukika. Na hasa kwenye ulimwengu huu wa sasa ambapo swala la ushindani ni kubwa sana. Yaani unaweza ukabuni biashara leo, kesho ukienda sokoni watu 1000 wanaifanya biashara kama wewe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama hauna ujuzi wa kutosha, huwezi ukatoboa. Na kwa sababu hiyo tuwashawishi tu vijana wanaofikiria kwenda kwenye biashara kama taaluma, kama kazi, hakikisha unajipa maarifa ya kutosha, ujuzi wa kutosha. Na mimi nimefanya utafiti, kwa nini degree ya chuo kikuu inatolewa kwa miaka angalau 3? Yaani kwa nini miaka 3 ndio inatosha kumfanya mtu atoke?
Mtosha uive wewe, kwa mfano uandishi wa habari unaenda, mbona hii si ningekaa hata mwezi tu ningekuwa nishaelewa hapa.
Mwezi tu nikatoka. Kwa nini unataka miaka 3?
Kwa miezi
Taaluma zote zinataka angalau miaka 3. Maana yake ni kwamba kama umekusudia kufanya biashara, umekusudia kufanya kilimo, umekusudia kufanya ufugaji na unataka hiyo ndio iwe kazi yako, yaani wekeza muda usiopungua miaka 3 kujipa maarifa kwenye eneo hilo.
Okay.
Sasa kama unataka haraka haraka, baba, nenda na haraka zako, lakini tutakutana na wewe ukiwa mahali fulani umepaki. Kwa hiyo uwekezaji kwenye kujenga ujuzi, maarifa, taaluma havitaepukika.
Maana
Yaani katika akiba zako kidogo unazozipata, chukua sehemu ndogo, nenda kwenye semina. Inaweza isiwe kwenda kukaa darasani miaka 3, lakini jipe maarifa hata ya siku 2, unarudi kazini masaa 2. Yani weka hata muda kwamba kila jioni moja nikimaliza saa 10 mpaka saa 11, saa 11 mpaka saa 12 ni muda wa mimi kukaa na mwalimu wa biashara anipe maarifa kwenye masuala ya biashara, maarifa kwenye masuala ya kilimo, maarifa kwenye masuala ya ufugaji. Haiwezekani. Na ndio maana mzee, nikwambia hata wastaafu wengi wanapata changamoto. Mtu amestaafu, serikali imempa mafao yake, anachukua milioni 50 anakwenda kwenye kilimo, anachukua milioni 70 anakwenda kwenye ufugaji wa samaki.
kishapeleka huko, mvua imenyesha mazao.
Anakwenda ananunua sijui daradara, anaanza biashara.
Daladala imepata ajali.
Hana maarifa kuhusu biashara, hana maarifa kuhusu kilimo, hana maarifa kuhusu ufugaji. Nataka nikwambie 99% ya business failure zinatokana na watu kukosa maarifa ya kutosha kwenye masuala ya biashara, masuala ya kilimo, masuala ya ufugaji.
Sawa. Sawa Nengo, muda sio rafiki sana.
Naam.
Niambie, tumegusia tayari masoko ya mitaji namna gani yanaweza kusaidia kwenye uwekezaji, na bila shaka mtazamaji amenufaika.
Naam, naam.
Kuna sehemu yoyote umepelea unahitaji kuigusia kabla hatujahitimisha?
Naam, naam. Nilitaka niwape takwimu kwa nini hili jambo tunalizungumza ni muhimu sana.
Karibu.
Tumefanya utafiti kuona namna ambavyo manchi mengine yamejenga uchumi mkubwa, na nikagundua kwamba masoko ya mitaji yana mchango mkubwa katika kujenga uchumi wa nchi. Nchi zote zilizoendelea, zote zinazofanya vizuri kiuchumi zimetumia huu mfumo wa masoko ya mitaji. Na sisi Tanzania ni moja ya nchi ambazo hatujatumia vizuri ile eneo. Nilikuwa naangalia kwa mfano Marekani, 58% ya watu wazima ni watu wenye, sisi wa Tanzania ni miaka 18 kwenda juu. Wanasema 58% ya American adults wana participate, wanashiriki kupitia uchumi mkubwa kupitia masoko ya mitaji.
50%.
58 wamewekeza, yani wanahisa kwenye makampuni yanayo trade, yanayofanya biashara kupitia masoko ya hisa. Nilipokuja
Ndio nilikuwa nataka niulize Tanzania tukoje?
Tanzania takwimu zinasema watu wazima wanaoshiriki kwenye masoko ya mitaji ni 0.5% ya watu milioni 60. Asilimia, lakini sio watu milioni 60, 0.5% ya watu wazima, maana yake watu wenye miaka 18 kwenda juu ambao ni karibia milioni 30 wanaoshiriki kwenye shughuli za uwekezaji au makampuni makubwa au masoko ya mitaji ni 0.5%, ambao nimewahesabu, takwimu zimesema ni watu wasiozidi 400,000, watu wasiozidi 400,000. Sasa nikaangalia nchi zingine ambazo zinafanya vizuri na zinatumia huu mfumo. Nikaangalia nchi ambazo masoko yake ya mitaji yameanza umri unaokaribiana na Tanzania.
Tanzania sisi soko letu la mitaji la Dar es Salaam Stock Exchange limeanza mwaka 98 na mpaka sasa limefanikiwa kusajili makampuni 28. Yaani kwa kipindi cha miaka 26 tumejenga makampuni 28 peke yake. Lakini masoko yanayokaribiana na Tanzania, mfano soko la Shanghai lenyewe limeanzishwa mwaka 1992.
Okay.
Hili soko limefanikiwa kujenga makampuni ya kwenye masoko ya hisa 2213.
Okay.
Sasa utaona hilo gap, na nimeangalia Wachina wanaoshiriki kwenye masuala ya uwekezaji kwa wastani ni 17%. Yani wao wanatumia household, yani familia ngapi zinashiriki katika masuala ya kupitia masoko ya mitaji. Ni 12% ya familia za China wanashiriki katika masuala ya uwekezaji kupitia masoko ya mitaji. Nikaangalia nchi nyingine ambayo tunakaribiana, yani soko la hisa la wao na sisi yana umri sawa, ni nchi ya India ambayo yenyewe ina makampuni mpaka sasa zaidi ya 5,500. Wao kwa kipindi hiki ambacho wameanza wamefanikiwa kujenga hayo makampuni 5,500, 17% ya familia zao wanashiriki katika masuala ya uwekezaji au biashara au kujenga mitaji kupitia masoko ya mitaji. Maana yake ni nini? Kuna kanuni moja ya kiuchumi inaitwa Pareto Principle. Pareto Principle inasema ili kujenga jambo kubwa kutokea, angalau inatakiwa proportion, ile asilimia ya watu wanaoshiriki katika swala lile wasipungue 10%. Na ukiweza kufika 20% utakuwa umefanya kitu kikubwa zaidi. Sasa kitendo cha China kuwa na 12%, India 17%, Marekani wao ni 58%, sisi Tanzania hata 1% hatujafika. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hatutaweza kujenga uchumi mkubwa utakaowezesha maisha ya watu wengi kupata ahueni, lakini pia uwezekano wa hawa wajasiriamali wadogo pia kupata unafuu wa kimitaji, unafuu wa kiuchumi, kukuza biashara zao pia unazidi kuwa mgumu. Na ndio maana eneo hilo sisi Haippa sasa tukaliona kama ni eneo ambalo lina utupu na linataka uwekezaji, na ndio maana tumejielekeza kwenye eneo hilo kusaidia Watanzania hawa wajasiriamali, wabunifu wadogo, tuwawezeshe kwenda kwenye ufahamu huo wa kufahamu masuala ya uwekezaji hasa kupitia masoko ya mitaji au masoko ya hisa.
Sawa. Sawa. Nitakupa nafasi kwa ajili ya kusaidia namna ambayo unaweza watu wakakutafuta.
Naam.
Bignus Mwinuka na yuko Mbarali anasema anatamani kujiunga na huduma ya masoko, anaomba kanuni zake, imemgusa sana. Lengo atajua namna ya kukusaidia. Lakini Hamisi Zanzibar, nipo Ushirombo, Bukombe, Geita. Unaondokea ndo huko sehemu zote. Hii kipindi cha Tuongee Asubuhi kinatuelimisha sana mambo mbalimbali. Mkurugenzi ana ushauri mzuri, mikoa yote wanapatikana, ameandika hivyo. Lakini huyu anazungumzia mechi ya jana Msuva na Samatta waendelee. Okay, anasema Alex kutoka Mwanza, maoni yangu, anasema Tanzania waendelee kukaza sana. Anagusia swala la Taifa Stars. Taifa Stars bwana jana, ili tuachane na huko.
Enyewe.
Sawa.
Naam.
Dengo, naomba uwape sasa watu mawasiliano yako kama ilivyo kawaida kwa ajili ya kutafuta kuhusiana na masuala haya ya uwekezaji wa masoko.
Asante sana Mr. Labibu, niseme tu kama wako Watanzania ambao wanavutiwa na mada hizi na wanataka kuwa sehemu ya mnyororo huu na mchakato huu, basi wanaweza wakatupata kwa njia tatu.
Okay.
Wanapotaka kujiunga na kliniki yetu ya ubunifu, kukuza biashara, masoko na mitaji, pamoja na uwekezaji. Namba moja, wanaweza kutupata kwa kupiga menyu yetu. Tumetengeneza kituo rahisi ambacho kinawawezesha mtu yeyote mwenye simu ya kawaida au simu ya kisasa anaweza akapata kujiunga kwenye familia ya wawekezaji wa Haippa. Na hapa atapiga kwenye mtandao wowote, anapiga nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya leli.
Okay.
Akipiga ataona atakuwa ameingia kwenye uwanda wa Haippa, na pale achague kujisajili. Atajisajili kwenye nini? Ataona pale tuna klabu ya uwekezaji, tuna klabu ya B500 ambayo ni ubunifu na biashara, na pia hata vijana wanaotaka masuala ya ajira pia tumeweka pale fursa, wanaweza wakapata na kadhalika. Lakini pia njia nyingine ya pili ni njia ya kutembelea tovuti yetu ambayo inapatikana kwa jina la www.haippa.net.
Njia nyingine?
Haippa yetu ni haippa.net.
Okay.
Akitutembelea pale pia anatupata. Lakini njia ya tatu sasa ni kunipigia simu moja kwa moja, tukazungumza masuala ya ubunifu, masuala ya uwekezaji, masuala ya mitaji na masuala ya masoko ya hisa. Hapa atapiga simu ambayo ni 0755 947 943.
07
0755 947 943. Akipiga hiyo atanipata mimi, na kama asiponipata mfumo wetu utamuhamisha kwenda kwa wasaidizi wangu na watamhudumia.
ambao anaweza wakamsaidia pia.
Na
Sawa, mtazamaji wewe ambaye una maswali sasa kuhusiana, kuna sehemu hujaelewa, unawezaje ukatumia masoko haya kujisaidia wewe mjasiriamali, mtu wa kilimo na masuala kadha kadha, unaweza ukamtafuta mtaalamu wetu hapa ili aweze kukusaidia, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba wewe mjasiriamali, basi tija iliyokuwepo katika sekta ya ujasiriamali unaipata kwa kiasi kikubwa. Mfanya biashara, kama una biashara zako, basi huwa unakuwa sio miaka 10 bado upo kwenye biashara hiyo hiyo na kiwango ni kile kile. Hapana, lazima tuwe tunakuwa kila hatua tuwe tunapiga kila mwaka tuwe tunapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Boniface, asante sana kwa kuja studio kwa siku ya leo. Asante kwa kuwa mara zote unakuja hapa kutupa hii elimu.
Nashukuru sana Mr. Labibu, na tutaendelea mpaka kuhakikisha angalau tumemkomboa Mtanzania mmoja au wawili ambao wako tayari kuleta mapinduzi makubwa kwenye uchumi wa taifa letu.
Haya. Sawa, asante sana mtazamaji ambao unaendelea kutuma ujumbe. Sajo kutoka Luchegwa, kwa hiyo sisi wa Tanzania tunafanya nini ili tukue kiuchumi? Haya, Ndengo utamtafuta hapa atakwambia.
Naam.
Babu Ambura kutoka Dar, kweli mkurugenzi wa Haippa ameongea vizuri sana, na kimsingi kama vijana watajipa kujiwekeza kwenye Haippa, basi makasha yao yatakuwa mazuri kwa miaka kadhaa baadaye. Haya, lakini pia huyu mwingine Mzee Othman, kilimo kinalipa uzuri, kinalipa na ujuzi unaosema ni kweli. Sasa serikali ifungue madarasa kusoma kila wiki kuhusu kilimo na mifugo kupitia maafisa ugani, mambo yatakuwa mazuri.
Naam.
Haya, amezungumza.
Je, unavutiwa na mada zetu? Tupe like na subscribe kufuatilia mada zetu zaidi.